Hello, karibu sana Malkia Foods. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza scones tamu nzuri, yani ni soft laini nzuri sana. Naomba kabla hujaanza kuangalia video hii usisahau kusubscribe kwenye channel yangu kwa video nyingine nzuri. Hapa nina maziwa, nimeweka kijiko kimoja cha sukari pamoja na hamira, na nia ni tuna activate hamira yetu. Koroga hamira yako vizuri kisha uweke pembeni dakika 7 mpaka 10 itakuwa imeumuka. Kwa mashine yangu nimeweka unga, vipimo nitaweka kwenye description box. Nimeweka chumvi pamoja na sukari, alafu na vanilla. Unaweza ukaweka flavor yoyote ile kadri unavyopenda. Koroga vizuri. Na sasa hamira yetu imeshaumuka, tutachanganya kwenye unga wetu na tutaanza kupiga unga wetu. Tafadhali wakati unaangalia channel usisahau kusubscribe kwa video nyingine nzuri kila mara. Nimepiga kama dakika 7 hivi na unaona hujapondeka vizuri kabisa. Kwa hiyo muda huu ndo unaongeza bata. Unaweza ukatumia bata ya aina yoyote. Endelea kupiga mpaka iwe soft na laini kama hivi. Unaona inaachana yenyewe kwenye mashine yangu. Pia unaweza ukatumia mkono, sio lazima utumie mashine, ni uamuzi wako. Hapa nitatoa mchanganyiko wangu na unaona ulivyo mlaini. Siri ya scones laini ni mchanganyiko mlaini. Ukifanya mgumu scones zako zitakuwa ngumu. Basi toa kwenye mashine yako, weka kwenye bakuli na uumue dakika 40. Baada ya dakika 40, hapa ndo mchanganyiko wetu. Nitatoa na kisha nitakata na kuandaa vidonge vya scones. Kwa hiyo utatengeneza vidonge vidogo vidogo kama hivi. Kuwa makini usitengeneze makubwa sana, yanaweza yakajaa kupitiliza kwenye kopo lako na zisiive. Kwa hiyo mimi nimetengeneza zimekuwa kama hivi. Nitabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 20 tu. Unaweza ukachungulia zisiungue. Na hapa scones zetu zipo tayari. Ona zilivyo laini, soft and super yummy. Hope mmefurahia. Jaribu na kunipa feedbacks. Thank you na karibu sana Malkia Foods.